Justin Muturi, ile kiboko tulipiga Gachagua ndio inakuja kwako. You resign ama nikutoe.
Wapenzi watazamaji, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu tena ni Wapashe. Tafadhali angalia kanda hii kutoka mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kanda hii itaenda kukaa more interesting. Hii leo tunafichua watu ambao wanateka nyara wananchi. Waziri wa utumishi wa umma Justin Bedan Muturi ameweza kuweka bayana, ameelezea watu ambao wanateka nyara wananchi. Please, kama wewe ni mgeni, usiendelee kuangalia kanda hii kama hujaweza kupiga subscription. Ni ombi langu tu, bonyeza kengele, like video, tusonge mbele. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa Januari mwaka 2025, Waziri wa utumishi wa umma Justin Bedan Muturi aliweza kufika katika kituo cha polisi cha Kilimani jijini Nairobi kuandikisha taarifa baada ya DCI kuweza kumwalika. DCI waliweza kumwalika Bwana Justin Bedan Muturi mnamo siku ya Jumapili baada ya Muturi siku ya Jumapili kusomea vikali serikali ambayo iko mamlakani kutokana na tabia ambayo wanaendeleza ya kuwateka nyara wananchi. Inaonekana kwamba Justin Muturi ameweza kuamua aondoke kwa serikali akiwa ameichoma kabisa. Na mimi ni mtoto mdogo wa 27 years. By the way, this year I'm turning 27 years. But I can give you the truth things. Ninaweza nikawaambia vitu za ukweli. Juzi niliweza kuwaambia kwamba Justin Muturi aliamua kubaki kwa serikali baada ya William Ruto kufanya kitu ambacho kinaitwa reshuffle kwenye kamati ya mawaziri. Aliamua kubaki kwa serikali ili achunguze, aone ni akina nani ambao wanateka nyara wananchi, ni akina nani waliweza kuteka mtoto wake. And trust me, ameweza kuweka maneno bayana. Nimeweza kuona wakisema kwamba watamuondoa mamlakani, but amekwisha mwaga mtama. Justin Muturi baada ya kuweza kufika kwenye kituo ama Justin Muturi ameweza kuachilia details ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo mtoto wake aliweza kutekwa nyara kutoka jijini Nairobi mnamo mwaka uliopita, mwaka 2024, kipindi cha Gen Z. Aha. Nimekueleza aliweza kuyazungumza hayo baada ya kufika Kilimani kuandikisha taarifa. Katika lundu la maneno, yani ameweza kuandika paragraph 3, amechapisha online. Muturi anasema kwamba aliweza kupata simu kutoka kwa mke wa mtoto wake mwenye aliweza kutekwa nyara, akamwambia kwamba mume wake alikuwa amepokea simu kutoka kwa mbunge wa Embakasi West Mark Mwenje baada ya kuweza kutekwa nyara. So ladies and gentlemen, ninaomba nikusomee ndiposa tuweze kuyaelewa. Nikusomee kwa lugha ya Kimombo tunayaelewa, si ndio? Tafadhali mniruhusu leo peke yake. Muturi's son was allegedly picked up by armed hooded gangsters while they were traveling along Dennis Pritt Road, turning into Olenguruone Avenue. Lesilie was in the company of Mwenje and an advocate of High Court of Kenya, Marangu Imanyara. So Bwana Justin Muturi anatuambia kwamba mtoto wake mwenye anaitwa Lesilie aliweza kutekwa nyara kipindi ambapo alikuwa jijini Nairobi na walikuwa na mbunge wa Embakasi West Mark Mwenje pamoja na wakili mmoja. The report further detailed how Resila Imanyara and Mwenje had come together to attend a birthday party in Lavington at the end of the incident. So walikuwa wamealikana pamoja waende kwenye sherehe za kusherehekea mtu mmoja ambaye alikuwa anasherehekea birthday. The CS further detailed in the report that the car that abducted his son was a white Toyota Prado, whose details were forwarded to the Inspector General of the Police, Japhet Koome, who promised to circulate information across various stations. So ile gari ambayo iliweza kumchukua mtoto wa Justin Muturi, kulingana na Muturi jinsi ambavyo ameweza kueleza, ilikuwa ni Toyota na iliweza kunaswa kwa picha. So Muturi akaweza kutuma hii picha ama hizo picha kuelekea kwa Inspector General kipindi hicho Japhet Koome kuweza kucirculate na kusema kwamba hii gari ndio imeweza kuteka mtoto wa waziri. The PS for Interior Raymond Omolo was also informed of the abduction. Muturi, however, revealed in his police report that attempts to reach the director of the Directorate of Criminal Investigation, Mohamed Amin, proved fertile. So, baada ya mtoto wa waziri kutekwa nyara, Japhet Koome akaambiwa haya, PS Principal Secretary wa Interior mwenye anaitwa Raymond Omolo akapigiwa simu na waziri mwenyewe, but anasema kwamba yule Principal Secretary hakufanya chochote, akaamua kumpigia DCI Director Amin Mohamed, ama simu yake haikuweza kupokelewa. Alafu anasema hivi, I tried calling National Intelligence Service Director General Nuruddin Haji, but he did not answer my call either. So Muturi anasema kwamba baada ya kupigia DCI simu hakushika simu, akaamua kupigia Nuruddin Haji NIS, hakuchukua simu yake. Just imagine, huyu ni Attorney General kipindi hicho. Huyu ni Attorney General anahangaishwa hivi. What about wewe Mkenya? Kama Attorney General anahangaishwa hivi, wewe je? Ripoti hiyo ikaendelea hivi. After about an hour, I called the Inspector General again. He informed me that he alerted all personnel on all routes, suspecting it might have been robbery. However, I told him that based on the information by Mwenje, the abductors appeared to be security personnel rather than robbers. He seemed unconvinced, stating that there were no police operation at that night. So mpenzi mtazamaji, huyu waziri akaendelea kusema kwamba lisali moja likapita baada ya kupigia PS, baada ya kupigia DCI director, baada ya kupigia Nurudini Haji hakupokea matokeo, akaamua tena kupigia Japhet Koome. Akamwambia kwamba Japhet Koome akamwambia kwamba yaweze kaonekana kwamba ni wezi wameweza kumchukua ule mtoto, but mtu mwenye anaitwa Justin Muturi akaweza kumwambia kwamba wale si wezi. Kulingana na mbunge wa Embakasi West ameniambia kwamba hao ni maafisa wa polisi, but anasema kwamba Japhet Koome hakuweza kushtushwa na chochote, huku akiwa anamwambia kwamba polisi hawakukuwa kwenye operesheni. Matamshi kidogo. Ripoti hiyo ya mtu ambaye anaitwa Japhet Koome akaendelea kusema kwamba the statement further details a case of reluctancy from Kilimani Police Station to release police footage after the abduction is the incident started to gain traction. Once footage was made available, it revealed the events leading up to Lesilie's abduction. So, unasikia, baada ya kutopokea msaada wowote aliamua kupiga ripoti kwenye kituo cha polisi. Huyo ni waziri. Lakini kituo cha polisi wakakataa kutoa kanda ya CCTV ambayo inaonyesha jinsi yule mtoto aliweza kukuwa abducted, ule mtoto wa waziri. Lakini sasa mtu mwingine akaleak video zikaanza kusambazwa online jinsi ambavyo huyu mtoto alikuwa abducted. The footage showed Lesilie driving out followed by Mwenje, Muturi's police statement read. The footage also captured the Probox Prado and another vehicle resembling a Probox following Lesilie and Mwenje prior to the abduction. Unasikia mtoto wa waziri aliweza kushuka kutoka kwa gari akafuatana na mbunge, alafu magari mengine mawili akaweza kumfuata. So ninakuomba mpenzi mtazamaji, tafadhali uweze kusikiliza mpaka mwisho, kwa sababu huu ni mfululizo wa mambo, usiachie njiani. After attempts to contact President William Ruto about the abduction, Muturi further claims to have learned that the Probox Prado allegedly involved in the abduction was attached to the anti-terrorism police unit. Kumbuka kwamba kipindi ambapo mtoto wa Muturi aliweza kutekwa nyara ilikuwa ni kipindi cha Gen Z maandamano. So Bwana Muturi baada ya kutopokea msaada wowote kutoka kwa kituo cha polisi, kutoka kwa Inspector General, kutoka kwa National Intelligence Service Director Noordin Haji, kutoka kwa DCI, akaamua kupigia William Ruto. But simu kuelekea kwa William Ruto haikuweza kuchukuliwa. Attempts by the CS to reach ATPU, Anti-Terrorism Police Unit, Director Kiprotich Mohammed proved fertile, but he claims to have been assured by Mohammed's deputy James Onyango that ATPU was not involved in the abduction after thorough probe. So wapenzi watazamaji, unasikia baada ya Muturi kuweza kukagua lile gari, aligundua kwamba lile gari ni la polisi. Akaamua kupigia mwenye anasimamia kikosi cha Anti-Terrorism Police Unit kwa sababu lile gari lilikuwa la Anti-Terrorism Police Unit, but director wa Anti-Terrorism Police Unit hakuchukua simu, but deputy wake akamwambia kwamba lile gari si la nini, si la polisi wa terrorism. Next, Muturi contacted the then Interior CS Kithure Kindiki after further inquiries revealed his son was likely being held by National Intelligence Service. Kindiki was however adamant the National Intelligence Service was not involved in the abduction. Unasikia mpenzi mtazamaji, baada ya Justin Muturi kugundua kwamba gari ambalo liliweza kumteka mtoto wake ni la polisi, akaamua kumpigia waziri wa usalama wa ndani kipindi hicho Kithure Kindiki kumwambia kwamba gari fulani limeweza kuhusika kumteka nyara mtoto wangu. But Kithure Kindiki aliweza kukataa katakata, akasema kwamba polisi pamoja na National Intelligence Service hawakukuwa kwenye operation ya kuteka nyara. Unasikia? Muturi akaendelea kusema kwamba alikuja akagundua kwamba ni National Intelligence Service ndio waliweza kuteka nyara mtoto wake. Muturi also detailed a conversation with President Ruto after driving to State House to personally explain his plight to the head of the state. According to the CS, he openly expressed his speculation to President Ruto and that the National Intelligence Service was holding his son, but the president was apprehensive. Nasikia Muturi aliamua kujiendesha mpaka State House. Akamwelezea Rais Ruto kwamba anashuku mtoto wake ameweza kutekwa nyara na National Intelligence Service, but President Ruto akamkataza. Sikiliza kwenda chini, kwenda chini sasa ndio story inakaa more interesting. It gets more interesting as Muturi further suggested in his report that he had Ruto confront Noordin Haji on whether National Intelligence was involved in Lesilie's abduction. So Ruto akapigia Noordin Haji akamuuliza, nyinyi ndio mmeweza kuteka mtoto wa Inspector mtoto wa Attorney General Bwana Muturi? Kushangazwa ni kwamba Justin Muturi anasema kwamba aliweza kusikia Ruto wakiongea na Noordin Haji. Noordin Haji akasema kwamba wao ndio wako na mtoto wa Ruto, yani mtoto wa Nurudini, mtoto wa Justin Muturi, wao ndio waliweza kumteka nyara. Sikiliza, Nurudini Haji confirmed that indeed he was holding my son and the president ordered him to release my son immediately. Nurudin responded that Lesilie will be released within an hour. Sio mimi nimezungumza. Ni nani amezungumza? Ni Justin Muturi amesema kwamba indeed Nurudin Haji aliweza kuhakikishia wananchi aliweza kumhakikishia Ruto kwamba wao ndio wako na mtoto wa nani? Mtoto wa Justin Muturi, na wao ndio wako na yeye. So ladies and gentlemen, sitaki tuweze kufichana, sitaki tuanze kuulizana ni akina nani ambao wamekuwa wakiteka nyara wananchi katika taifa letu la Kenya. The person who has been abducting Gen Zs are none other than National Intelligence Service, kwa sababu wao ndio wamepewa jukumu la kufanya uchunguzi, kunusa, kuambia president ni nini ambacho kinaendelea. Kumbuka kwamba mwezi wa 6 mwaka uliopita Gen Zs waliweza kupotea, na wengine wao ambao waliweza kuachiliwa walisema kwamba walikuwa wamekamatwa, alafu wanaenda wanaulizwa ni nani ambaye ameweza kuwatuma muweze kuandamana, ni nani ambaye anawasponsor muweze kuandamana. Do you think robbers and the goons can decide to abduct Gen Zs and ask them some questions who are funding them to protest? Automatically ni National Intelligence Service ambayo ilikuwa inataka kupata ujumbe waweze kujua ni nani ambaye ana sponsor maandamano ya Gen Z. Because kile kipindi William Ruto aliweza kuropokwa akasema kwamba kuna ile kampuni ilikuwa inaitwaje kutoka upande wa US, Ford Foundation. Ruto aliweza kusema kwamba ni Ford Foundation ilikuwa ina sponsor Gen Z. Ford Foundation wakakataa. So National Intelligence Service walikuwa wanataka kujua ni nani ambaye anatuma Gen Z waandamane. Na ninakumbuka kipindi hicho Gachagua aliweza kusema kwamba the person who is abducting Gen Zs is none other than Nurudin Haji. Na hiyo sababu ama maneno hayo ya Rigathi Gachagua yakaweza kutumika kama sababu moja ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, kwamba he is undermining the National Intelligence Service work. Ladies and gentlemen, can we conclude that Rigathi Gachagua was right when he pointed fingers at Nurudin Haji and the National Intelligence Service? Now that fully serving the CS has confirmed who the abductors are? Can we also agree that this is why there have been no arrests? Tunaweza tukasema kwamba National Intelligence Service ndio inateka nyara wananchi? Alafu can we fully confirm that because National Intelligence Service ndio inateka wananchi nyara, wamekataa kufanya uchunguzi, wamekataa kukamata wale ambao wamekuwa wakifanya operesheni ya kuteka nyara wananchi? If this is true, can we now agree that Nurudin Haji's stay as Director General at the National Intelligence Service headquarters on Thika Road is now completely and utterly untenable? Je, tunaweza tukasema kwamba Nurudin Haji hapaswi kukua mamlakani kwa sababu yeye ndiye anabduct wananchi na kuweza kuwazuia bila ya kuweza kufuata sheria? Ladies and gentlemen, number 3, finally, what is going on in Kenya, in this country? Does this mean that all those who have been abducted were in the hands of National Intelligence Service? What about those who have been never found? Where are they? Je, wale ambao wamekuwa wakitekwa nyara na hawajaweza kupatikana wako wapi? Justin Muturi sasa ameweza kuzungumza haya Ameweza kuweka maneno bayana kwamba watu ambao wanawateka nyara wananchi katika taifa letu la Kenya ni National Intelligence Service. Wao ndio wananusa taarifa. Alafu nimeweza kumsikia Sylvanus Osoro akisema kwamba they are going to impeach Justin Muturi only for speaking the truth.
Justin Muturi, ile kiboko tulipiga Gachagua ndio inakuja kwako. You resign ama nikutoe. Vile tuna resume bunge because tuko na siku 14 ndio tu resume bunge. Justin Muturi, you have three options. Ya kwanza, resign. Ya pili, apologize. To ignore hiyo maneno. Ya tatu, we impeach you. Tuna collect signatures, uende nyumbani. You cannot serve the government of Kenya yenye unalima kila siku. Ati yo maneno namna hii. Sani yako anashikwa akifanya ukora, unasema ni abduction. Na wewe sani yako alipatikana kwa bar na vitu zingine za kufuta sijui nini, akashikwa. Fundisha mtoto wako maadili bwana. Wacha ajipange pole pole. It can't be that the only people complaining are from one region. It can't be. Mpaka ma CSS mumeongezewa. Leo vetting inafanywa ya CSS kutoka mlima. Na sisi tumenyamaza tu. Unafikiria tuko happy?
Well, they say that they have actually recorded statements from the other witnesses who are with my son, among them the Honorable Mark Mwenje and another young man, Mark Mwenje's driver. They say they have recorded a statement. They have also recorded a statement from a gentleman who was with my son in his car called Marango Imanyara. They say they have recorded their statement. So they are now busy processing, according to them.
Following your statement, some leaders have now come forward and they're saying they're calling for your resignation or even orchestrating an impeachment motion against you in Parliament. First, how do you respond to this? And is this the beginning of you breaking ranks with the government?
I would just say bring it on. Eh? I'm at my age, I'm not the kind of person to respond to some of it is really very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. I think they're not worthy my response. So if anybody thinks that I don't know what I'm doing, then they are up for a rude shock.
What can you tell about this rogue regime that uses National Intelligence Service to abduct Gen Zs, to abduct Kenyans who are criticizing this rogue dead regime? See you in the next video. Ninaomba niweze kusoma comments zenu.